Huko tulipo sisi ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Lakini kwema si kwema, japo si kwema, lakini wakati mwingine pia vile vile fahamu kwamba dunia ya sasa ipo katika mzaa mzaa, yani mzaa mzaa wa mbuzi, kwa bahati mbaya mtoto akajisawa akampanda mama, ndiko tuliko huko. Lakini pia vile vile binadamu na dunia mara nyingi haichoki ama haiachi kutushangaza. Binadamu na dunia kwa ujumla haichoki ama haiachi kutushangaza, bado taendelea kushangaa sana. Lakini pia vile vile kwa kuwa wameona njia pekee ya wao kutatua changamoto zao, basi acha waendelee kumalizana. Mimi ni nani leo Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nipingane na wao? Mashariki ya Kati, Marekani. Kuna siku nilizungumza mafanikio makubwa ya Marekani. Mafanikio makubwa Marekani aliyofanikiwa Mashariki ya Kati ni kuweza kuwavuruga, kuweza kuwachachafya, kuweza kuwachonganisha, kuwaharibu Waarabu, kudhoofisha Uislamu, Mashariki ya Kati tangu miaka 1800, 1900. Mtakumbuka pia vile vile vita vina faida kwa Marekani kubwa sana. Vita vya Mashariki ya Kati vilipoanza tu pap, vita vilipoanza Mashariki ya Kati tarehe 7 mwezi wa 10 2023, bei ya silaha duniani ilipanda. Unaweza ukajiuliza, vita vilipoanza pap Mashariki ya Kati, bei ya silaha duniani zilipanda. Nafahamu pia vile vile mzalishaji mkubwa wa silaha duniani ni Marekani, ndio mzalishaji mkubwa. Lakini pia vile vile fahamu kwamba tangu Marekani awe taifa kubwa lenye nguvu duniani, amevamia mataifa 96 mpaka sasa, 96 kwa malengo yake yeye mwenyewe. Lengo kubwa la Marekani kuanzisha vita ulimwenguni ama duniani ni kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki. Dunia haitawaliki. Dunia inapokuwa haitawaliki, Marekani inaendelea kuwa taifa kubwa na kuendelea kujinufaisha zaidi kuliko vile ambavyo wengi wanavyofikiria. Sasa tukirudi Mashariki ya Kati, vita vimesimama. Walikubaliana uwepo wa Katari, Umoja wa Kimataifa na serikali ya Israel walikubaliana kusitisha vita kwa siku hizi, kwa siku nne. Kwa siku nne, lakini kwa lengo la kupeleka misaada Gaza. Watu wa Gaza wateseka, ni wakimbizi wa ndani, watahangaika mpaka lini? Watu wa Gaza watahangaika mpaka lini? Miaka na miaka wapo Gaza. Gaza sasa ni watu milioni 2, karibia wiki tatu kwa hamna msaada, hamna msaada wowote, hamna maji, hamna chakula, hamna umeme. Hali ilikuwa ni mbaya kwa watu wenye busara duniani. Viongozi wachache wakakaa chini ya kwamba hapana, tusitishe vita ili kupeleka misaada kwa watu wa Gaza, kwa watu wa Gaza wana hali mbaya kuliko kawaida. Basi ndio vita vikasitishwa ili misaada iende Gaza, lakini pia vile vile ili mateka waachiliwe, kwa sababu mateka waliokamatwa ndani ya Israel ni 240, lakini asilimia kubwa wa mateka wale sio wa Israel, yani asilimia sio wa Israeli, kutoka Thailand, kutoka Filipino, kutoka Canada sijui huko, kutoka Marekani, kutoka wapi, ni watu kutoka katika mataifa tofauti tofauti ndo ambao walikuwa wametekwa, ambao walikuwa wapo kwenye sherehe, kwenye festival. Kuna sikukuu walikuwa wanasherehekea kusini mwa Israeli, ndiko kisanga na majanga watu, kwa sababu watu walikuwa kwenye sherehe wanasherehekea kutoka mataifa tofauti tofauti, kwa sababu mwezi wa 9 na mwezi wa 10 ni miezi ambayo wazungu wana sikukuu nyingi mno, sikukuu nyingi mno, sikukuu za kutoa kafara, sikukuu za kukumbuka waliokufa, sikukuu za kukumbuka miungu yao. Sikukuu kubwa ambayo inasherekewa kuanzia mwezi wa 10, wa 9 mwishoni, wa 10 wa 11, kubwa kabisa, kuna sikukuu ya Halloween. Sikukuu ya Halloween inasherekewa karibia Ulaya kote mpaka Mashariki ya Kati. Sasa kumbuka, Israel ni taifa ambalo lina watu kutoka mataifa tofauti tofauti.
Sasa unaona kwenye ile sherehe ambako walikutwa na ambako Hamas walivamia, kulikuwa na raia kutoka mataifa kama 40 hivi. Ndio maana katika mateka 240 wako mateka ambao sio Waisraeli. Kuna Marekani, kuna Thailandi, kuna Filipino, kuna mataifa mengine tofauti tofauti ndio waliotekwa. Sasa wakaongeza siku, wakasema siku hizi 4, siku 4 zimeisha, zimeisha jana, zimeisha jana. Kwa mwisho wa siku Benjamin Netanyahu, Myahudi wa michongo michongo, shetani, kwa sababu Netanyahu ni moja ya viongozi ambao wana roho mbaya sana. Tangu ameingia madarakani mwaka karibia 17 18 sasa hivi kuelekea mwaka wa 20 yuko madarakani Netanyahu. Alipumzika mwaka huu mmoja tu, mwaka mmoja tu alipumzika. Kipindi chote ni vita, ni vita, ni vita. Kwa miaka yote Israel imekuwa iko vitani na ndugu zao, maana ni ndugu wale, kulingana na imani ni ndugu wale. Maana ukiangalia wanagombania nini sasa? Lakini Umoja wa Kimataifa ulishauri 947, 948, Umoja wa Kimataifa ulishauri ili kuepuka songo mbingo, kuepuka mauaji, kuepuka chuki, kuepuka visasi, kwamba kila mtu anayo haki ya kuishi pale. Lianzishwe taifa la Palestina, afu lianzishwe taifa la Israel, two states solution. Waarabu hawako tayari. Waarabu waligoma katu katu, na kulingana na uchambuzi wa Malihoja, ili kuwe na amani Mashariki ya Kati, ili vita visiibuke tena, ni mpaka pale Waarabu watakapokubali kwamba Israel ni taifa. Maana sasa hivi tunapozungumza Waarabu hawajakubali kama Israel ni taifa. Baada ya kuzungumza hayo, ndugu zangu, niwakumbushe tu kwamba kitabu kile, kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu kimeshatoka, yani kipo tayari, kimeshatoka, kipo tayari, kipya kabisa, ndio kimetoka leo. Kitabu hiki kimezungumzia historia ya dunia tangu enzi za Babylon, tangu enzi za Kemeti, tangu enzi za Chaldeans, tangu enzi hizo miaka mingi, kipindi cha the Canaanites, kimezungumzia historia ya miaka ya nyuma, ya katikati na mpaka sasa, na mambo mengi yaliyojificha. Sasa kitabu hiki kinauzwa, utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 upate kitabu hiki. Basi mengine basi yanakuwa ni katika mengineyo. Sasa Benjamin Netanyahu alitoa masharti hili moja kubwa, ili japo tunafahamu tangu mapigano yamesimamishwa, yako makundi mengine yako vitani. Nimesikia Wahouthi wameteka meli hizi karibia meli mbili za Israel, wameteka Wahouthi wa Yemen, na Wahouthi wa Yemen wameomba waende vitani, wamemuomba Irani, wamemuomba Saudi Arabia wapite tu pale katikati waingie kuwasaidia Hamas. Wahouthi wa Yemen ni wa moto sana, ni wabishi sana, yani watata. Lakini pia vile vile Hezbollah hawajaacha kuishambulia Israel. Lakini pia unaambiwa mateka wa Israeli hawashikiliwi na Hamas peke yake. Mateka wa Israeli hawashikiliwi na Hamas peke yake, wanashikiliwa na makundi mengine. Kuna kundi liko ndani ya Palestina ama ndani ya Gaza, inaitwa Palestina Islamic Jihad. Palestina Islamic Jihad. Kundi hilo pia lina mateka, linashikilia mateka wa Israeli. Na mambo jinsi yalivyo magumu. Lengo la Israeli kuingia vitani ni kuwakomboa mateka. Na ina Hamas, Israel amesema kwamba ili kama Hamas wanataka amani, kama Gaza hivi, kama wanataka Gaza ishambuliwe, kama Hamas wanataka washambuliwe, basi Hamas wakubali kuachia mateka kila siku mateka 10 10, kila siku mateka 10 10. Na kweli Hamas wamekubali kuachia mateka 10 10 ili kuepusha dhoruba, ili kuepusha vita, ili kuepusha majanga mengine. Hamas wamekubali mateka 10 10 kila siku. Kwa hiyo yameongezwa masaa 48 kuanzia leo, zimeongezwa siku hizi mbili. Hamas waachie mateka, na kama Hamas watakubali kuendelea kuachia mateka, basi huenda kusiwe na vita kwa siku zingine 5 au 10 kabisa.
Lakini kama Hamas watagoma, watasuasua kuachia mateka, basi kipigo cha mbwa koko kinaendelea kama kawaida, sababu operation, malengo ya Israeli dhidi ya Hamas bado hajakamilika. Lakini kumbuka pia Hamas ni wazima, Hamas pia ni wabishi. Ndugu yangu Fahad kutoka Dubai ananiambia kwamba na mzee wangu kiongozi wangu Shabani kutoka Dar es Salaam ananiambia kwamba wale watu wa Gaza hawana cha kupoteza. Watu wa Gaza hawana cha kupoteza, wako tayari kufa. Na ni kweli watu wa Gaza hawana cha kupoteza. Sababu gani? Wameshapoteza tayari. Ni kweli Hamas wanapigana kufa kwa sababu hawana cha kupoteza, kwa sababu wameshapoteza tayari. Ardhi haipo, ardhi imeenda. Karibia wafungwa 10,000 wapo gerezani. Utamaduni wao ndio umeenda, sehemu yao takatifu Jerusalem imeenda. Umeona, hawana uhuru tena. Palestina sio taifa, ni jimbo. Ni kweli Hamas na makundi mengine Mashariki ya Kati wanaweza wakapigana miaka na mikaka kwa sababu hawana cha kupoteza. Hali bado ni mbaya, mambo bado ni mpekeche mpekeche, mambo bado ni magumu. Wameamua kumalizana wao kwa wao. Baa ya moto ni moto. Ndio wanasema kwamba siku zote kwamba mkojo mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo. Mwalimu wangu wa Kiswahili alikushia kuniambia kwamba kuchamba kwingi, kuchamba kwingi kunaondoka na mavi. Kila mtu anatamani kuwe na amani duniani, lakini kwa asili binadamu anapenda vurugu. Kwa asili binadamu anapenda vita. Natamani sana mimi vita vingeisha jana. Mimi natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Kwa hiyo siku moja wafungwa mateka 10 wanatakiwa waachiwe. Siku moja mateka 10 wanatakiwa waachiwe. Lakini swali ni je, Hamas wakiachia mateka wote, ina maana Israeli hata shambulia Hamas, hata ishambulia Gaza? Swali ni je, Hamas akiacha kutoa mateka anapigwa? Hamas akitoa mateka kunakuwa na afadhali na nafuu kidogo, ili vita visiendelee, ili Israeli isishambulie Gaza, inabidi Hamas waachie mateka 10 10 karibia kila siku kwa Mwenyezi Mungu. Wako tayari? Lakini pia vile vile sio tu Hamas wanaoshikilia mateka peke yao, yako makundi mengine ndani ya Gaza, ndani ya Palestina wanashikilia mateka pia wa Israeli. Kimbembe nguru mbembe, yani ndama jali mwemba. Mambo ni magumu. Wanasema swali ya kwamba bata, mnamfahamu bata yule. Bata atembezai sana vifaranga vyake, Waswahili hao. Bata atembezai sana vifaranga vyake, mara nyingi bata huyo ndo anayeua vifaranga. Bata anayevitembeza vifaranga vyake ovyo ovyo, mara nyingi bata huyo ndiye anayeua vifaranga. Unapona mataifa makubwa duniani yako busy kutengeneza silaha nzito nzito. Silaha hizo ni kwa ajili yetu sisi binadamu. Mimi nisema asante sana, lakini kifupi ni kwamba nawakumbushe tu kwamba kitabu chenu, kitabu cha Mfumo wa Kibabilon na Maisha Magumu kwa Mwanadamu, kipo tayari. Karibu upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga. Utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Asanteni sana ndugu.